All the way from Kansas City, Missouri. My name is Amisi Hassani Tygo Alo Bochwa na yakandalo MMMCC Maroko Tosholala. Niko Kansas City. Kabla sijaondoka kuelekea Iowa, niliona nikutane na kiongozi wangu wa zamani Mizose Lulinda King Villa, mwanzilishi wa King Villa TV. Habari yako brother?
Salama kaka.
Kitambo sana.
Kitambo mno.
Ewa, nafurahi sana kukuona kwa mara nyingine tena.
Asante kaka.
Ewa, nina mahistori mingi sana napenda tupige. Hii ni mara ya nne naongea na wewe sasa hivi. Mara ya kwanza kipindi unachaguliwa kuwa kiongozi, mara ya pili pale nyumbani, mara ya tatu nikakupigia simu na mara ya nne hii niko excited sana.
Yeah, naona hivyo kaka.
Umeshaongeza majina tofauti na Mizose Lulinda?
Sina majina mengine tofauti na hayo ambayo baba yangu na mamangu alinipanga na yangu ya biashara ya sisi vijana leo tukishakuwa lazima tunajipiga majina na ambayo ninajulikana sana King Villa.
King Villa.
Sina
Eh bwana, kwa utambulisho wako okay, kama msomi, kama mfanyabiashara, unaweza ukafunguka, tuseme sasa hivi ukipenda kujitambulisha, aidha ukipenda ulete proposal sehemu ili watu, wewe ni nani, una nini, unaweza ukatuambia unafanya mambo gani ili watu waelewe zaidi niko naongea na mtu mkubwa kiasi gani?
Mimi nikisema nijitambulishe na ili watu wanifahamu sana, najitambulisha kwa jina la King Villa. King Villa ndo jina ambayo linatambulika sana na ndo jina ambalo lipo kwenye biashara vyangu vyote ambavyo mimi nafanya. Kwa hiyo nikijitambulisha kwenye hiyo jina, kila mtu atanifahamu. Na atajua huyu King Villa ana hiki, ana hiki, ana hiki. Japokuwa kuna vitu vingine ambavyo sijaviweka public. Kuna baadhi nishaweka public na kuna baadhi ambazo sijaweka public. Kuna baadhi ambavyo vinatambulika, kuna vingine havijatambulika.
Hebu twende kwenye hivyo ambavyo tayari umeshaona ni muhimu watu kuvijua. Unaweza ukatutajia ni vitu gani unamiliki sasa hivi?
Nikisema sasa hivi namiliki media ya King Villa TV. Namiliki restaurant ya chakula pale Mwanza. Namiliki pharmacy ya dawa pale Mwanza. So namiliki hivi vitu ambavyo nishavitambulisha ambavyo vinajulikana. Namiliki pia ofisi ambayo inatengeneza viti,
Ni furniture hivi.
inatengeneza viti, vitanda, ya vitanda, makabeti au unahitaji makabeti ya vitu kama hivyo, yani vitu vya nyumba yani.
Yaani tuseme wewe tayari umeshajiingiza katika ujasiriamali aidha huko mfanyabiashara tu wa kawaida.
Mimi ni biashara yangu ya kawaida tu, nimefungua biashara yangu ya kawaida ambavyo ni vitega uchumi wa kwangu ambavyo naviweka pale kwa malengo yangu binafsi ambayo nayafahamu.
So kati ya hivyo biashara vyako ambavyo umetaja hapo, ni kipi ambacho kilianza kabla ya kingine?
Kitu ambacho kilianza hapo ni nikiweka na media yote humu.
Yes, media maana ni uwekezaji mkubwa pia.
Media ndio imeanza. Media ndio imeanza na media ndio imezaa vyote vitu vikazalika.
Hongera sana.
Asante. Na media ndio imeanza baada ya kupambana kupata media kule. So matunda ambayo nimepata kule kwenye media ndio ikafungua vitu vingine vyote ambavyo nimevitaja hapo.
Hapo hapo kwenye media ndio swala ambalo nilipenda nikutafute, tulidadavue vizuri, tuweke mambo sawa na rekodi.
Pia kitu kingine ambacho nimekisahau, ninamiliki pia timu ya mpira.
Timu KC Leopard. Fimbo na fimbo hapana.
Fimbo Fimbo sio timu yangu, sio timu yangu. Mimi nilikuja hapa nimeikuta hiyo timu ipo, japokuwa ilikuwa ina jina la Fimbo la Fimbo, na baadhi nilicheza yako mimi binafsi, lakini sikuitunga mimi wala sikuifanya mimi. Lakini Leopard mimi ndo nimeitunga Leopard, mimi ndo mzalishi wa Leopard na mimi ndo nimetafuta wachezaji Leopard.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi wewe ni CEO, unasimama kama nani kwenye timu ya Leopard?
Mimi kama president wa timu, nimesema kama rais wa timu, kama mkubwa kabisa kwenye timu, mimi ndo mwenye timu yake, mwanzilishi.
Hongera sana ewa, umefanya mambo makubwa sana.
Asante, asante.
Tutafika huko baadaye. Twende kwenye swala la media. Napenda tuilidadavue vizuri, tuweke clear hiki kitu na kila mtu apate heshima kwa nafasi yake.
Ndio.
Kwa historia yako, gisi ulianza kufanya utafiti wa media, ni ipi media ya kwanza pale kambini Nyarugusu ilianza kufanya kazi? Eti kambini Nyarugusu TV zinaanza, iwe ndogo, iwe ilifanikiwa, iwe haijafanikiwa. Kwa utafiti ambao labda unahisi ulifanyaga, kama ulifanya kwa juujuu, kama ulifanya kwa ndani, hebu tueleze kwenye hilo.
Nikisema TV ya kwanza kuanza pale Kwenye kambini Nyarugusu. Tukiachana na zamani kipindi tungali kule, kulikuwa zile maredio, tukasikia redio Amani, sijui redio nini, sisi tulitoka pale tunaziona.
RTTS.
Hizo redio pale kwenye center yetu pale tumezitoka tukaziacha. Tukiachana na hizo, TV ya kwanza kabisa kutamba pale na kuanza kufanya kazi ilikuwa King Villa TV.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2019, lakini sasa ilikuja kushika mwaka 2020 ndio ikashika sasa, ndio ikaanza kuonekana sasa TV. Unaona, lakini tulianza mwaka 2019, 20 ndio ikaja ikashika sasa. Watu ndio wakaanza kuifahamu. Unaona?
Kwa hiyo tukiachana na zile radio RTTS na radio Amani, TV zikaanza na waanzilishi wa TV pale kambini Nyarugusu, wewe ni mmoja wapo.
Ndio, mimi ni mmojawapo ambao nilianza kufanya hiyo kazi pale. So lakini TV sasa ilikuja kushika, kama nimekuambia, ikavuma sasa watu wakaanza kuitambua, ilikuwa mwaka 2020 ndio ikavuma, kwa upande wangu mimi ndio ikaanza sasa kushika, watu wakaanza kujua King Villa TV, na ndio ilianza kazi pale, kwa sababu sidhani kama kuna media nyingine pale nyuma yangu ambapo nilikuta pale. Ndio kamera zilikuwa bado ziko huko, tulikuwa tunaona watu wanafanya vitu vingine tofauti na vya kwangu, lakini tukisema misaada, watu tunaona picha, watu picha kawaida, watu tunaona watu wanashuti, mziki tunaona kama hivyo. So wasanii tumewakuta pale wanashuti mambo kama hayo, lakini swala la media sasa, wasanii na kujidagaliwa kwenye media, watu tuseme wacheza mpira wa nani, yule alikuwa alipo.
Lakini swala la media kama media,
Sasa mimi kufika sasa ndo likawa kwa mimi ndo ni chanzo, mimi ndo kinge pale wa media.
bwana, mimi sita utachoka na hongera zangu.
Asante kaka.
Umefanya mambo makubwa sana, tasnia ya habari pale kambini Nyarugusu na media, kikweli umeonesha njia na ukaaminisha watu kama hiki kitu kinawezekana. Ulikuza vipaji vya watangazaji mpaka sasa hivi wengine wanajitegemea sasa hivi.
Ya, ndio nimefanya mambo mengi kweli pale. Kuna baadhi wanaweza wakaona, lakini kuna baadhi wengine hawawezi wakaona. Lakini kwa sasa hivi kama wasanii wengi waliongezeka kuwa wengi, unaona, media, yani kila mtu akawa anajivunia kwamba kumbe media, nikienda kwenye media nitajulikana, nitafahamika na nitakuwa mtu mkubwa, unaona. Kwa hiyo watu wakaanza kutengeneza vitu ili kwani wawe kwenye, yani maisha wakategemea kwa media.
Pate nafasi.
Kumbe nikienda kwenye media hivi nitaonekana, Ulaya wataniona, Marekani wapi wataniona, nitajulikana. Kwa hiyo brand nyingi sasa zikawa natengenezwa na media. Kwa hiyo afanye kitu fulani, media zikawa zinatafutwa, nataka tufanye interview, nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi. Unaona? Na kitu kingine ikaja ikasaidia support nyingi sana ikawa huku Marekani, nchi ambayo tukawa, unaona, kumbe watu wanaonekana kule, kumbe tunafanya hivi. Sasa hivi ukienda katika nyumba nyingi sana za Wabondo, hautaona vitu vingine kwenye TV, tafuta vitu vya nyumbani. Unaona, anaanza kuona vitu vya nyumbani tu. Mara nyingi tulikuwa tunaona Madiamond ni wao tu kwenye TV zetu tu, tunaona wanani wa Masepetu, watu wengi, yani mambo ya watu ambayo yameendelea. Lakini kwa mfumo wangu tukahamisha. Unaona?
Mkamisha upepo.
Tukahamisha upepo. Ukienda katika, ni wakwambia kweli, nyumba zote hapo ukiwasha tu TV ya Afrika utaviona. Unaona vitu vya Afrika, watu wanafuatilia vitu vya Afrika. Kwa hiyo ikawa hivyo. So kazi ambayo nilifanya, watangazaji kupata fursa wengi. Kwa hiyo media ikawa kitu cha kutegemewa pale kambini. Unaona? Kwa hiyo ukitaka kutoka tafuta media. Ukitaka kufanya hivi media, ukitaka kufanya hivi media. Kwa hiyo tukawa nguzo ya kumtoa mtu kuonekana sehemu tofauti tofauti. Tunajua watu walikuwa na makonti zao, wanaweza kujipromote, anaweza kufanya hivi, lakini nguvu zilikuwa kwenye media. Kwa hiyo hapo ndo nikashika sasa na mimi sikuwa mnafiki kwamba huyu ni star au sio star, kila mtu wote ule twende mchini.
Twende mjini.
Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa kwamba sasa yote, yani tusafiri twende, wewe ndio onekana una kipaji chako, sio una kipaji chako, una kitu cha kuongea, twende.
Yaani tusafiri.
Unaona, ili wali tukaonekana, ili na sisi tujivunie, yani kwamba Kumbe na sisi tupo, tulikuwa nyuma muda mrefu. Na kuna watu waongea kwa wajua kambi iko wapi. Kuna Tanzania wakajua kambi, kama kuna lakini tufanya kuna nini watu wakajua kambi, wasanii wakajulikana.
Vipaji vikakuja.
Kumbe tujitahidi kuonyesha kutangaza ile kambi yetu. Kwa hiyo tulifanya kitu kikubwa sana, yani tujipambana, unaona. So tukaja kwenye mpira, unaona, watu mpira ilikuwa hapo ndio, na ilikuwa inaonekana ndio, na ilikuwa ina tumetoka kule tukaiacha.
Mpira, King Villa TV Cup.
Lakini sasa ili kupata fursa sisi ambao tuko huko, tuwatu wasikiza mpira kwenye audio. Tumefunga goli, imefungwa huko, timu imefanya hivi, timu imefanya hivi. Unaona, lakini hatu tunaona vitu walisia. Kwa hiyo tukaona hapana, tusiwache ndugu zetu wa mpira nao, tuwashike nao ili watu tukaona kuna mashabiki mpira, kuna mashabiki wengi.
Bwana msamani, kwa mara ya kwanza ndo nikaanza kuona tuna vipaji vya watangazaji wa mpira, kwa maana ya wale wanaitwaga nini, wale watangazaji wa mpira, wale wa kutangaza mechi fulani, anaupiga pale bwana. Kile kitu kilinifurahishaga sana.
Kwa hiyo tulipoingia kwenye mpira tulikuja na idea kwamba lazima tuweke watangazaji wa mpira. Unaona, ili iwe moment ambapo mtu asikiza mpira afikie, anasikia na lalaza, kuliko kwenda kuweka pale kwenye kamera ile fujo, wewe, bora tuwe na mtu pale anayeongea kama wenzetu.
Na burudani.
Kwa hiyo bahati nzuri tukatafuta vijana, tunatengeneza vijana vijana ambao Lupapi bado alikuwa haja, pale kuja late.
Okay.
Nikamtafuta Heritier pale kule mtu alikuwa Heritier, nikasema huyu akienda kwenye mpira atakuwa fit. Hebu mpelekele kwenye mpira. Kwa matangazo yake tena mpelekele kwenye mpira. Tukampeleka kwenye mpira na kwenye mpira ikamshika kabisa na kama mtangazaji mkubwa. Unaona? Akawa anatangaza mpira, watu ndo wakapenda sasa. Unaona? Sasa kumbe kwenda kwenye mpira na hapo ndo tukazidi kutoboa kule. Mashabiki wakaangukia kule. Kumbe hivyo. Sasa hapo ndo kadiri zikaongezeka kuwa nyingi. Na sisi tunataka mechi yetu tuone kwenye TV, na sisi tunataka mechi yetu TV. Hatukuwa na kipindi, hatukuwa na uwezo wa kushuti mechi mbili kwa siku. Utakuta kwa siku kuna mechi tatu, viwanja vitatu, vyote vinahitaji, na wale wote mashabiki wanahitaji waone mpira kwenye King Villa TV, hakuna nyingine sehemu.
Tatu.
Hapo ilikuwa ugumu mno. Unaona?
Kamera zilikuwa chache, watangazaji wachache.
Chache, unaona? Watangazaji wachache, sio tena mtangazaji ambaye anaweza mambo ya mpira. Unaona? Ukimwambia unaenda kafanya mpira kule, mimi siwezi huko. Sio nafasi yangu, siwezi vitu kama hivyo. Ikawa ngumu. Kwa hiyo ikabidi tukatafuta watangazaji wengine kuongeza. Mimi ni watangazaji wengi sana. Nikaongeza watangazaji wengine wa mpira wapi? Tukawa sasa tukaona kila mechi ikawa inaonekana kwenye King Villa TV. Kwa hiyo watu wakapenda sasa huko. Tukasema huko tayari. Ikabidi tuanzishe na ligi yetu, tuweke ligi yetu. Hii ndio tuwe fresh. Tukaweka
Hayo ni mafanikio makubwa sana.
unaona
Mnafiki ndo aweze akajua hiyo.
mtu mnafiki hawezi kujua hivyo. Kwa hiyo ikabidi tuweke na ligi ya kwetu.
King Villa TV Cup.
Tukaweka King Villa TV Cup ambayo ilikuwa tofauti na ligi zote. Unaona?
Marefari, majezi, kila kitu.
Warefari wote wanavaa. Tulikataa kusema refari hawezi kavaa, tuanzishe ligi afu tuwe hichi ilibidi tuweke kila kona kitu chetu ili itangaze kama hii ligi ni ya kitu fulani. Na hakuna mtu ambaye utakuwa na shoot ile ligi ya kwetu, tofauti na sisi tu.
Ni nyinyi wenyewe ndio ba sponsor.
Mkataba wetu kwamba ilikuwa haturuhusiwi mtu yoyote ile kushuti chochote kile cha hii ligi tofauti na sisi. Unaona? Na ikawa sisi tu tunafanya hiyo kazi.
Hiyo inaeleweka.
Kwa hiyo marefa yalipendeza, watu wakienda kula wanaona marefa wanapendeza, Afra inapendeza, kwa hiyo wachezaji nao walikuwa wanapendeza, makona za timu zilikuwa zinapendeza. Yaani ikawa kitu kizuri sana.
Na watu wengi kuanza kufuatilia, wakaanza kufuatilia ligi ya kambini. Kikweli muleta mapinduzi makubwa sana King Villa TV.
Tulipambana.
Na baada ya nyie wengine ndo wakalearn, wakajifunza na wakajiendeleza pale kwenye mliishi yake.
Baada ya sisi sasa ndo TV zingine zikaanza. Na TV zingine zilianza kuja kutafuta idea kwangu. Brother, vipi? Umefanya vipi? TV zingine ziko pale, mimi nimesaidia. Umefanya vipi pale? Nikamwambia hamna.
Hakuna ubaya kwenye hilo, lakini kama hujui kitu unahitaji.
Hakuna ubaya kwa hilo. Kama hujui kitu lazima uje ukaulize upate. Na mimi sikuwa mtu kwamba nifiche. Na kwa sababu nilikuwa nataka tuwe wengi. Tukiwa wengi pale ndio kazi inakuwa nzuri. Kwa hiyo ukija unataka TV, fungua mwanangu. Fanya hii, fanya hii, fanya hivi twende.
Me, I'm proud of you, I'm proud of you kwa sababu kwa mara ya kwanza miaka 6 iliyopita, unakumbuka tulikuwa pale nyumbani. Na hii clip nitaiweka pale ili kuthibitisha kama ulikuwa na wazo tokea mapema, ulikuwa na wazo. Ulisemaga hivi, soon na kwenda kufungua TV. Soon na kwenda kufungua TV Nyarugusu. Watu wakae tune, watu wakae mkao wa kula. Bwana, baada ya muda mchache tu, miezi kama ngapi, vitu vikaanza kuwaka. Vitu vikaanza kuwaka mjini. Ina maana Ukishajiwekea malengo fulani kikweli huwa unapenda mpaka uyatimize.
Binafsi mimi yani nikishaweka kitu hata kama sina, lazima nitakichukulia muda ili nipange ramani yangu ili kitu nikifanye. Mimi nikisema nifanye kitu fulani, lazima nifanye kitu fulani. Unaona? Kwa hiyo kama sasa hivi na vitu vingi vikubwa ambavyo vinakuja, vikubwa. Unaona? Mimi sinaga papara kwamba kile kitu ambacho naenda kukifanya na pale, yani nikikuwa na kitu kwenye akili yangu tunataka nifanye kitu fulani. Lazima hata kinichukulie kitachukulia muda, kile kitu kitasimama tu, lazima kitasimama kikubwa sana. Lazima kitasimama kishindo mkubwa, mashabiki watakipokea kikubwa. Mimi napenda kile kitu changu kije kabisa mjini mara moja. Unaona?
Lakini hivi unapewa heshima ambayo unastahili, kwa sababu tuseme wewe ndo mwanzilishi mkubwa wa media, wewe ndo uliaminisha jamii kama we can do this too. Unapata ile heshima.
Kwanza watu wengi walikuwa wanifahamu kama mimi ndo King Villa.
Ukafikiria ni yule wa Barcelona.
Yani kufa King Villa TV, yani kujua ndo nani King Villa TV.
Kujua wewe kama ndo CEO. Okay.
No, wanajua ipo.
Walikuwa wajui CEO lakini hawajui mwene nayo.
Sasa walikuwa wanafanya kazi kwenye King Villa TV ndo wahusika ambao wanafahamika kwenye King Villa TV.
Oh, okay. Bilombele anani yule mdogo kaka.
Unaona, wakina Prudence, wakina wengine awe Masemase, unaona wafanyakazi wangu watangazaji na nini ndo walifahamika wenye kwenye TV. Unaona?
Yaani Mkiingereza msamani wanatumiaga lugha ulidestify, yani uliwapa watu nafasi, madaraka, yani I don't know how, sijui kuexplain vizuri lakini nikikumbuka, yani
Yaani kama wao wamiliki wa kile kitu.
uligawa madaraka au kukamata kila kitu ukifanya mwenyewe.
Hapana, yani si kwamba siku kwa kitu mimi mwenyewe, hapana, ili kwa sababu mimi nifahamike. Hapana, mimi niko pale, mimi ni pale kazi. Kwa hiyo
Lakini the end of the day sifa zinakuja kwako wewe mwanzilishi na CEO.
ndio unaona inakuja kwa sababu wengi sasa kipindi mimi nianza na kuwa wa mwazi kama mimi ndio kumbe wewe ndio King Villa TV. Kumbe ndio nasimamia King Villa TV. Kumbe ndio nasimamia ndio mimi sasa kulikuta ndio mimi, lakini siwezi fahamika kama mimi ndio King Villa TV.
Ulikuwa hujiweki friend.
Hapana.
Ulikuwa na aibu aibu. Ulikuwa unaogopa kurogwa.
Sio ile kurogwa, yani nilikuwa ni kuna kitu nilikuwa focus nacho. Unaona kwamba mimi sitaji sifa sasa hivi. Unaona mimi itakuja tu yenyewe, mimi nahitaji nipige kazi.
Itakuja.
Unaona? Unaona? Kwa hiyo nikianza kutafuta hiyo na hataribu. Unaona? Kwa hiyo mimi sitaji. Unaona? Sitaji sifa sasa hivi, sitaji kuna hapana. Cha msingi imefahamika, tuende kazi.
Twende mjini. Kazi ziongee, hapana maneno. No, no, no. Kazi ziongee.
Ziongeze yenyewe tupige kazi. Kufahamika itakuwa baadaye.
Baadaye.
Unaona? Unaona?
Kufahamika, kazi kwanza. Kazi ndio iongee.
Iongee kwanza, kufahamika baadaye.
Baadaye.
Mimi sije pale TV ya kwangu na George mwenyewe nifahamike na nini, hapana. Unaona? Kufahamika ilikuwa baadaye. Kwa hiyo walifahamika sana kuliko mimi. Hata kikazi wakawa natafuta wao. Tafuta kazi, utakuta hata kazi inahitajika, sisi ni mtangazaji wangu bwana, nahitaji kupata kazi na hivi na hivi na hivi. Mtangazaji wangu analeta ripoti, kuna kazi inafanyika na hivi. Hawajui husika, ataenda kwa nani husika ambaye nani, mimi sijui kuhusika. Sasa kipindi sasa ni mimi nikaanza kuanza sasa mimi kuchangia kupromote kazi. Unaona? Na kuchangia kuwa mwazi ndio watu na watu wengine ambao walikuwa wanifahamu sana, watu wangu wa karibu. Unaona, ambao nimeishi nao karibu.